Mambo ni mazito of course. Kwa upande wa Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, anaupiga mwingi sana. Hii kipindi ambacho tunafahamu Harmonize yuko single, Esma bana amekuwa akijisogeza na watu wanajiuliza pia kwamba we dada unamtafuta nini Diamond Platnumz wewe, kwa sababu tunafahamu kama Diamond Platnumz na Harmonize hawako sawa ile kinoma noma. Lakini nimewahi kujuza pia kwamba zipo story, baadhi ya wadau wanasema kwamba Esma bana wakati Harmonize yupo WCB ni kama alikuwa anamwaminia sana huyu jamaa, lakini kuna vitu bana, unafahamu maisha yako na mambo mengi. Sasa leo bana Esma ametuchapa na kitu kizito mara baada ya kuappreciate kazi kubwa ambayo ameifanya Harmonize kwenye game ya Bongo Flava. Na unafahamu pia kama hakuna kitu ambacho huwa kinashangaza watu wengi, especially linapokuja suala zima la kupromote ama kushadadia kitu cha mtu ambaye ni mhasimu wa kakako, sijui unafahamu, kwa sababu Esma tayari ni mtu mkubwa, ni mtu famous, so kitu chochote ambacho atakifanya I believe kinakwenda viral sana. So hili ndio limekuwa swali la watu wengi, kwa sababu upo na Hot Chamber utafahamu mambo mengi na undani zaidi wa hiki ambacho mimi nakujuza saa hii hapa. Nikujuze tu pia kwamba unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia kurasa za Hot Chamber, especially hapa kwenye TV yako, kwa kuniandikia ujumbe kupitia comment hapo down tenda saa. Kama unafikiri kuna uzuri wa Harmonize na Esma Platnumz kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu hao wote wamekuwa wakidai kwamba wapo single siku za hivi karibuni, lakini pia uliona kile ambacho amekizungumza Harmonize juzi kupitia happy birthday, no, yeah. Ilikuwa Valentine Day bana, dai tu yani razi bana. Harmonize alisema unafikiri ataendelea kuwa single mpaka lini? Lakini pia Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akizungumza kwamba yupo single mara kadhaa, na juzi uliona pia akilalamika juu ya mateso na manyanyaso ambayo amewahi kuyapata kwa mzazi mwenzake wa kuitwa Petit Man Rasta, mtu mwenye rasta zake safi, namna ambavyo amewahi kumnyanyasa, na mpaka leo Esma bana atakagi kabisa hizi mbanga za watoto wa kiume bana, anakaa mnazingua. Lakini kuna time pia Esma alipata nafasi ya kufunga harusi. Harusi bana ilichukua muda mfupi sana ikavunjika, na of course niwahi zungumza pia kwamba moja kati ya harusi ambazo mimi nafikiri zimewahi kudumu kwa muda mfupi basi ni harusi ya Esma dada yetu. Da, harusi ilidumu mwezi mmoja na michango ilikuwa kadha wa kadha. E bana, sio kesi. Wakati una enjoy na Hot Chamber, fahamu kwamba jana Esma Platnumz kupitia akiwa kwenye gari, kuna video ambayo aliposti humo ndani, alikuwa anasikiliza ngoma ya Harmonize. Hii ngoma inaitwa Single Again, moja kati ya benga kali pia ambayo ipo town sasa hivi na wajanja tunaendelea kuenjoy nayo. Sasa Esma Platnumz ameposti hiyo video clip ya ngoma hiyo ya Harmonize akienjoy ile vibe ya ngoma kwa kipindi hiki ambacho kakake Diamond Platnumz anaendelea kufanya promotion ya nyimbo zake kadhaa. Na jana pia tumeona Diamond Platnumz wakati Esma anaposti ngoma ya Harmonize, yeye aliposti kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inatoka hivi karibuni. Baadhi ya watu utaona kupitia ujumbe pale chini wakizungumza mambo mengi kwamba dada yetu bana, inakuaje unamfuruga Simba, unakumbuka Diamond alikuahidi nyumba, inaweza ikapotelea hewani. Sasa swali langu ambalo ningetamani pia unijibu wakati na kujuza mambo kibao pia ambayo yametokea jana, unijuze juu ya hiki ambacho tumekuwa tukitamani kuhojiana mimi na wewe, yani kuzungumzia juu ya hili kama itatokea Esma Platnumz na Harmonize wakawa na mahusiano. Unafikiri kuna kitu gani ambacho huenda kitabadilika kwenye maisha ya Esma ama maisha ya Harmonize? La, itakuwa ni kiki ambayo imekaa aje kaaje? Jamaa, mahusiano yako na energy moja nzito sana. Sasa sijui mimi na wewe au ndio kwanza uko utamtenga Esma Platnumz. Mapenzi kikohozi bana, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kama Diamond Platnumz na Zuchu leo watakuwa kwenye penzi zito kiasi hiki, lakini mimi na wewe tunaona kinachotokea sasa. Why not Esma Platnumz pamoja na Harmonize wasio kwenye penzi? Hebu tuwaombee bana. Mimi nafikiri inaweza ikachangamsha kidogo ili game la Bongo Flava kama linalala hivi, so hivi vitu inabidi vitokee bana. Kwa upande wako, mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa dada yetu Esma, lakini pia bila kumsahau mtoto wa Kimakonde anaitwa Harmonize, kwa sababu tumeona dada kashakubali kile ambacho anakifanya, mziki mzuri kutokea Makondeni. Sasa sijui kile ambacho Diamond Platnumz anakifikiria kila anapoziona hizi clip za dada yake akisikiliza ngoma za mtoto wa Kimakonde, unafikiri anawaza nini? Niandikie pia ujumbe wako tuweze kwenda sawa. Mimi nitafurahi kinoma noma kwa kile ambacho tutakuwa tumekifanya, lakini nikujuza tu kwamba kuna kitu bomba kama Utanijuza unaitazamia Hot Chamber kutokea nchi gani? Yani tafurahi kinoma noma. Endelea kuenjoy.